Ninaitwa Flora Lauwo, ni mkurugenzi wa Nitetee Foundation na ninawashukuru zaidi na zaidi watu wote ambao mmekuwa mkiguswa kwa namna moja ama nyingine kusaidia wale tunaowaleta kwenu ambao ni wanyonge, wagonjwa, watoto wenye uhitaji, waliokosa chakula, wengi ambao wamepita kwenye mikono yetu na tukawaleta kwenye macho yenu, mmekuwa mkiwasaidia. Kipekee kabisa nitoe shukrani zangu za dhati kwa taasisi ya The Desk and Chair Foundation, kwani tukizidiwa jambo na jambo linapokuja kwetu likiwa gumu zaidi, tumekuwa tukiwakimbilia na tunapowakimbilia wamekuwa wakisaidiana nasi. Endapo kama ni mgonjwa anahitaji haraka, kabla sija kumleta kwenu nyie jamii inayotufuatilia kwenye Nitetee TV pamoja na Instagram, YouTube, kule kote ambako ni online TV na TV, basi ninakuwa nakimbilia kwao na wao wamekuwa wakinisaidia kwa haraka. Mwenyezi Mungu awabariki. Siku ya leo nikiwa kwenye ofisi zetu, katika ofisi zetu za Nitetee Foundation, tumekuwa tukitembelewa na watu wengi sana. Tunapata wagonjwa wengi. Kiukweli ofisi yetu ni ndogo sana, haiwezi kubeba zaidi ya watu watano sita. Lakini nje ya ofisi yetu tunakuwa na wageni ambao wanatutembelea kutoka sehemu mbalimbali, kutoka mikoa mbalimbali, wengine wanatoka Arusha, wengine wanatoka Dar es Salaam, wengine wanatoka Morogoro, haswa kanda ya Ziwa, kutoka Bukoba, Geita, Shinyanga. Tumekuwa tukitembelewa na wagonjwa wengi sana. Sio kwamba sisi tunaweza kuwatibu, hapana. Sio kwamba sisi tuna uwezo wa kuwasaidia, hatuna uwezo kabisa kabisa. Kwanza taasisi yetu haijawahi kupata dona, yani yule mtu wa kuleta hela za mafungu kwamba hela hizi ziingie kwenye mradi wa wagonjwa, hela hizi ziingie kwenye mradi wa watoto. Hatujawahi kupata hela hizo. Lakini tunajitahidi kadri ya uwezo wetu pamoja na biashara ambazo zinafanywa na mikono ya Flora kuhakikisha kila kinachopita kwetu tunakianzia pale ndo kinaweza kusogea. Lakini pia ninamshukuru Mungu kwa sababu kituo chetu cha kulelea watoto kinaendelea vizuri. Na watoto wengi tunaowalelea pale ni wale watoto ambao wanaishi kwenye mazingira magumu, lakini zaidi ni wale ambao wanafanyiwa ukatili mkubwa mkubwa. Tuna mifano mingi sana pale ambayo haifai hata kuhadithia mbele za macho ya watu, lakini tunayo, tunaishi nao, tunaendelea kuwalea. Kuna waliofanyiwa ulawiti, kuna waliobakwa wakiwa wadogo kabisa, miaka 4 mtoto anabakwa na mtu wa miaka zaidi ya 37. Lakini tuna watoto ambao wamefanyiwa ukatili mkubwa kama kuadhibiwa na wazazi. Wazazi wamekuwa wakiwadhibu watoto, mtoto anapigwa mpaka anakatwa mguu, mtoto anafanyiwa ukatili mkubwa mpaka anapoteza kiungo chake, mtoto amezaliwa mlemavu, wazazi wanamficha ndani, mtoto amezaliwa mlemavu, wazazi wanamtelekeza, wanakimbia. Kwa hiyo kuna watoto wengi tulionao, na baadhi ya wale watoto kuna pia watoto ambao ni wagonjwa. Tunawashukuru wale wote ambao mnaendelea kuguswa kwa kazi ambazo zinafanyika chini ya taasisi ya Nitetee Foundation. Niko kwenye ofisi zetu za Nitetee Foundation, na katika wagonjwa waliotutembelea leo tuna wagonjwa wengi waliokuja leo kwetu. Lakini kati ya wagonjwa ambao wametutembelea siku ya leo, tena na mtoto Glory ambaye alikuja kwetu akiwa ameungua vibaya. Na aliunguaje, tutakwenda kuongea na mama yake atakuhadithia ilikuwaje. Lakini leo tumempata mtoto mwingine ambaye yeye ana tatizo la utumbo wake maskini huko nje kabisa. Na mtoto huyu nimemwangalia, nimelengwa na machozi. Sina cha kufanya, sina hela za kumsaidia, lakini ninaamini nikimleta kwenu nyie mtasaidiana nasi ili aweze kupata matibabu. Tupate mapumziko, nikirudi niko na wageni ambao utakwenda kuwasikia nini haswa kilichoweza kuwaleta kwenye ofisi zetu za Nitetee Foundation.
Huu ni uji ambao unatengenezwa kwa mimea, mboga mboga, lakini kilichoko humu ndani ni mahindi lishe pamoja na mbegu za maboga, mbegu za maparachichi, mbegu za mlonge, majani ya mlonge. Yaani ni vile vitu ambavyo ni mamboga, nikisema mboga za kula zile ambazo nyingine ni tiba. Kwa watoto, mtoto kama hapendi kula unamsaidia. Lakini pia kama mtoto ana shida 1 2 3 pia unamsaidia. Lakini kwa watu wazima, kama una mgonjwa ambaye hapendi kula, lakini pia mgonjwa ambaye virutubisho vyake vimepungua, akinywa uji huu anapata virutubisho. Lakini zaidi pia Kwa kina baba, unajua wengi wamekosa nguvu zao za asili sana. Hii ni kutokana na kwamba wanakula mafuta mafuta, wanakula vitu ambavyo sio vile vya kianalogi. Wengi siku hizi wanakula vitu vya kidijitali, kwa hiyo wanapoteza zile nguvu zao za asili. Lakini kwetu sisi kina mama pia uji unasaidia sana kurudisha homoni zako ambazo zimeshuka, homoni zako ambazo zimepotea. Kuna vitu vingi ambavyo viko kwenye huu uji.
Mara mwisho kupima damu alikuwa na damu 7, lakini baada ya kunywa uji nimempeleka sasa na damu 10. Wameniambia ni damu nzuri japo haijaongezeka sana, lakini wameniambia niendelee kumpa kwa sababu alikuwa amenishauri kwamba niwe nampa maini, nyama nyekundu na samaki. Lakini huu uji sio kwamba umemsaidia mwanangu peke yake. Baada ya kusoma mimi pia nikagundua kwamba unasaidia kurudisha hedhi ambazo imevurugika. Kwa hiyo nami nikawa nakunywa ule uji na mtoto. Sasa hivi siku zangu zimerudi kawaida, na baada ya kupata kwamba kumuona mwanangu anatembea ghafla, nikajikuta narudia hedhi mara ya pili.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.
Karibuni sana Mama Glory, karibu dada. Glory, ujambo?
Jambo.
Aha, karibuni tena na nimefurahi leo nimemwona Glory.
Asante.
Gilo, hebu naomba umpe mic Glory niongee naye. Glory, mambo?
De. Poa.
Unaendelea? Mimi nataka ujifunue. Ah, Mungu ni mkubwa Glory. Umebadili. Mtolee hivyo vitambaa bwana, kwanza joto. Gilo, unaendeleaje sasa?
De. Naendelea vizuri.
Leo unaweza kuongea. Mungu ni mkubwa eh?
Kila wakati.
Eh?
Kila wakati.
Kila wakati nini?
Si Mungu ni mkubwa sana.
Umeona eh?
Eh.
Sasa hivi una miaka mingapi Gilo?
Na miaka 16.
16. Wakati unakuja kwetu hapo ulikuwa na miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 10.
Wakati umeungua.
Eh.
Maskini umekuwa.
Asante.
Ehe, unakumbuka ulivyokuja ulikuwaje?
Eh.
Ulikuwaje?
Nilikuwa shingo nilikuwa hata siwezi kunani kufanya hivi wala kufanya hivi.
Shingo ilikuwa imekaaje?
Ilikuwa imekaa vibaya.
Ilikuwa imeshikana na kichwa.
Eh.
Ehe, alafu ikawaje?
Nilienda hospitalini nikanyoshewa, saizi imekaa vizuri shingo.
Shingo imekaa vizuri.
Eh.
Ehe, na walisema watakusaidia nini zaidi?
Walisema watanisaidia tena wiki nyingine ili wanisaidie nani jicho na mdomo. Lakini bado sijamaliza matibabu.
Bado hujamaliza matibabu.
Eh.
Na sasa hivi changamoto gani kubwa ambayo inakutesa? Kwa sababu kipindi kile si shingo ilikuwa imeshikana?
Eh.
Hebu niambie, kwani sasa hivi changamoto kubwa ni nini?
Changamoto kubwa sasa hivi nashukuru Watanzania wote maana mmenisaidia sana na nastiri kumwomba Mungu sana ili niweze kupona jicho na mdomo, ili mdomo ufunge vizuri na jicho ione vizuri.
Pole Gilo.
Asante.
Utapona, sawa?
Hakuna shida.
Ehe, nikuulize umekuwa?
Hakuna shida.
Umepata mchumba?
Mimi sitaki mwanaume.
Hautaki kuolewa? Kwa nini?
Nataka nimsaidie mama yangu.
Umsaidie nani?
Mama yangu, maana si amenilea kuanzia siku nyingi.
Umsaidie mamako?
Eh.
Aha, alikuwa mama alikusaidia?
Eh, alinisaidia siku nyingi sana.
Alikusaidia nini?
Alinisaidia kuwa niwe mtulivu.
Ehe.
Niwe namuomba Mungu kila siku ili niweze kupona vizuri. Ili kinaweza matibabu niendelee na Na shule.